Siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameamua kuongea na kufunguka wazi watu ambao wanamshawishi Zuchu wawe aweze kuvunja mkataba katika record label ya WCB Wasafi. Wengi tunafahamu Diamond pamoja na Zuchu ni watu ambao tayari wamekwisha tangaza kwenye mitandao ya kijamii kuwa wawili hao hawapo tena katika mahusiano ya kimapenzi, na hivyo basi kila mtu anachukua taimu yake. Lakini kwa sasa hivi Zuchu amehangaika kufanya michakato mizima ya yeye kutaka kuvunja mkataba katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Baada tu ya kutangaza kuachana na Diamond, basi ameweza kuamua kuondoka pia katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Na msanii Diamond siku ya leo amefafanua vizuri kuhusiana na swala hilo zito la msanii Zuchu kutaka kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Diamond Platnumz amefunguka wazi na kusema kuwa tusichokijua kuhusiana na Zuchu, basi Zuchu amekuwa moja kati ya wasanii bora sana katika record label hiyo ya WCB Wasafi, lakini pia ameendelea kufanya vizuri sana katika sanaa yake ya muziki Afrika ya Kati na Mashariki. Basi ukimsikia Zuchu basi anaonekana ni mwanamke ambaye amepata mafanikio makubwa sana kupitia muziki. Lakini msanii Diamond anafunguka na kusema kuwa kuna watu baadhi ambao wako nje ya record label ya WCB Wasafi, basi wanamshawishi Zuchu aweze kuondoka katika record label hiyo ili mradi wamsaini katika record label zao ambazo wamezifungua. Lakini tukiangalia kwa hapa Tanzania, record label za muziki zipo chache. Record label ya kwanza ni WCB, lakini ya pili ni King Music ya msanii Alikiba, lakini record label nyingine ni ya Harmonize ya Konde Gang, lakini record label nyingine iliyobakia ni ya Rayvanny Next Level Music. Sasa ukifuatilia kwa karibu record label zote hizo basi ni record label ambazo wana ugomvi mzito na record label ya WCB, ikiwemo CEO wa WCB ambaye ni Diamond Platnumz, basi hapatani kabisa na watu wote hawa ambao wamefungua record label nje. Ukifikiria kwa haraka haraka ni msanii gani ambaye ameweza kumshawishi Zuchu aweze kuvunja mkataba ili mradi tu aweze kumsaini? Sasa mpaka sasa hivi hatujapata majibu ni msanii gani ambaye ameweza kumshawishi, kwani msanii Diamond amefunguka na kusema kuwa huyo msanii ni mkubwa sana ambaye amemshawishi mara kadhaa msanii Zuchu aweze kuvunja mkataba katika record label ya Wasafi, kwani anahisi Zuchu atakapovunja mkataba huo basi msanii Diamond anaweza akafilisika ama vipi. Sasa msanii Diamond hakutaka kabisa kuweza kutaja jina la huyo msanii ambaye anamshawishi Zuchu waweze kuvunja mkataba, lakini pia unaambiwa msanii huyo huyo ambaye amemshawishi Zuchu kuvunja mkataba wa WCB Wasafi basi ndiye ambaye amemshawishi pia waweze kuachana na msanii Diamond Platnumz, kwani Zuchu asingeweza kuvunja mkataba katika record label hiyo ya WCB Wasafi bila kuachana kimapenzi na msanii Diamond Platnumz. Na kwa sasa hivi swala limoja Zuchu ameshaweza kulikamilisha la kuweza kuachana na msanii Diamond, lakini pia swala la pili linalofuata ni kuvunja mkataba huo katika record label ya WCB Wasafi. Sasa hilo ni swala kubwa ambalo Diamond ameweza kuliwasilisha siku ya leo, kwani na kumfichua huyo mtu ambaye anamshawishi mara kadhaa mwanadada Zuchu aweze kuondoka katika record label yake ya Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.